Ndugu wanahabari, kuna dalili kwamba baadhi ya nchi zinaanza kuruhusu raia wake kusafiri kwenda nje ya nchi. Hali kadhalika, mashirika kadhaa ya ndege yamepanga kuanza tena kufanya ziara za kimataifa na baadhi yao wataanza safari za kimataifa mwishoni mwa mwezi huu. Katika kikao cha wizara na wawakilishi wa wadau wa utalii, tulikubaliana hatua ambazo serikali na sekta binafsi zitachukua ili kuwapa imani watalii kuanza tena kuja hapa Tanzania. Hatua hizi zina malengo makuu mawili. Kwanza, tutachukua hatua kuhakikisha watalii wanaoingia hapa nchini hawatoleta virusi vya korona. Mashirika ya ndege yatakuwa na jukumu la kuhakikisha abiria wote wanapimwa virusi vya korona na wale wenye virusi hawatoruhusiwa kusafiri kuja nchini. Tutaruhusu watalii kuingia nchini tu pale ambapo tutapata ushahidi kwamba watalii hao hawana virusi vya korona. Kwa hiyo ni vyema Watanzania wajue kwamba jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunalinda afya za Watanzania kwa kadri inavyowezekana. Lengo letu la pili ni kuhakikisha kwamba watalii wanapoingia nchini wanakuwa salama na hawaambukizwi virusi vya korona. Tumetengeneza ili kuhakikisha jambo hili linafanikiwa kitu kinachoitwa Standard Operating Procedures, yani SOPs. Kiufupi, huu ni mwongozo tu wa namna ya kupokea na kuhudumia watalii tangu wanapowasili uwanja wa ndege na muda wote watakapokuwa hapa nchini ili kuhakikisha hawataambukizwa virusi vya korona na hadi pale watakapoondoka hapa nchini. Msingi mkuu wa hii SOP ni kuhakikisha kuwa mnyororo mzima wa biashara ya utalii kuanzia uwanja wa ndege, usafiri wa ardhini, malazi, chakula na maeneo yanayotembelewa na watalii unazingatia miongozo ya Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO, ikiwa na lengo la kuhakikisha kwamba watalii na watoa huduma wote wanakuwa salama dhidi ya COVID-19.